Moja kati ya story ambayo ilikuwa ina trendi sana kwa zaidi ya siku tatu sasa hivi baada ya kupostiwa na Mange Kimambi kwenye peji yake Instagram kuhusiana na huyu jamaa hapa ambaye inasemekana kwamba anawafanya vibaya wadada wakienda kwenye saloni yake na vitu kama hivyo. Yeye ana deal na mambo ya salon, kufanya massage na vitu kama hivyo. So story ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba huyu jamaa anaenda kinyume na makubaliano ya wateja wake, si ndio? Sasa story ambazo zilikuwa zinaongeleka, huyu jamaa ni mume wa Ebitoke, si ndio? Na kipindi cha nyuma kidogo, kama siku kadhaa hivi zimepita, Ebitoke aliposti posti ambayo ilikuwa inaonyesha yuko na huyu jamaa na alifunguka kwamba alizaa naye mtoto, si ndio? Na hiyo kauli ameikanusha leo, nimesikiliza kupitia Amplify Across FM na kusema kwamba yule jamaa sio mtu wake na hana mtoto. Lakini pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ebitoke amekuja kuomba msamaha kuhusiana na ile issue ya yule jamaa kwamba anawafanya vibaya wanawake, na stories zilikuwa zinarudi kwa Ebitoke kwamba ni mtu wake wa karibu, yani ni mume wake, si ndio? So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ebitoke amekuja kufunguka na kuandika, sina mtoto wala sijawahi kuzaa. Ile na Keshas ilikuwa ni project tu, na huyo Keshas na muheshimu kama kaka yangu. Kwa hiyo please nipumzisheni ka Keshas sio bwana wangu. Mimi ni Keshas ni marafiki. Mimi na Keshas, huyu jamaa ambaye anasemekana alikuwa anafanya vibaya baada ya kupostiwa na Mange Kimambi kwamba anaenda kinyume na makubaliano hasa kwa wateja wa kike. Baadaye akaja kuandika, mimi na Keshas ni marafiki, tunaheshimiana sana. In short, sijawahi kubeba mimba wala sina mtoto. Wanaonijua vizuri ndo wataelewa nachomaanisha, si ndio? Na huku kwenye caption akaja kuandika, naombeni mnisamee kwa kuwadanganya kama nilikuwa na mtoto. Hope mtanielewa, mnanihataki sana, naombeni mnipumzishe, si ndio? So kama tukuifahamu story ya huyu jamaa vizuri, ilipostiwa na Mange Kimambi, alikuja kuandika hii issue ya huyu Keshas Salon ni kubwa na serious kuliko watu wanavyoichukulia. Victims ni wengi na wanazidi kujitokeza, na kuna mifano mingi sana ambayo alitoa kupitia page yake ya Instagram kwamba kuna dada mmoja yeye katuma voice note na kaomba ni posti, asema yeye mpaka leo kapata depression, hawezi hata kulala na mtu mwingine, si ndio? Sababu ya alichofanyiwa na huyu Keshas. Anasema yeye she should have no better, ndo maana inamuumiza. Anasema ana expose, amesoma mpaka chuo kikuu na haelewi how alitulia na kufanya kitu wakati Keshas anafanya hivyo vitu vyake, si ndio? So ni story iko hivyo ya huyu jamaa, kama ulikuwa ifahamu vizuri, ni mchizi ambaye ana salon kwa inavyosemekana, na alikuwa anaenda kinyume na makubaliano na wateja wake wa kike, si ndio? So stories zilikuwa zinamrudia Ebitoke kwamba ni mume wake, so how anahimili hivyo vitu ambavyo anavifanya huyo Keshas. So Ebitoke amekuja kufunguka kupitia peji yake Instagram na kuomba msamaha kwa wote ambao aliwaongopea kuwa ana mtoto na huyo Keshas, na amekuja kufungua kwamba ile picha ambayo ilimuonesha ana mimba ilikuwa ni project ya wimbo wa Keshas, na anashangaa kuwa huo wimbo haujatoka mpaka leo hii, si ndio? So hayo ndio maneno ya Ebitoke ambayo alifunguka. Lakini ukija kupita kwenye page ya Instagram ya Ebitoke baada ya kuposti huu ujumbe hapa wa kuomba radhi kwa Watanzania, utakuja kuona watu wengi wamekuja comment, kama huyu ameandika sawa, tumekuelewa Mwayego. Huyu akaja kumjibu akamwambia, waambie mi Keshas sio bwanangu Mujo. Huyu mwingine akaja kumwandikia, sasa mtoto anaingiaje upuuzi wenu? We kuku si ufunge mdomo wako. Kukana mtoto inatusaidia nini? Sema hujawahi kula ule mkende basi. Aliandika hivyo. Wala hatukushambulii dada, mashambulizi uliyataka mwenyewe, kwa nini utudanganye? Na unajua sisi wa Tanzania uongo ndio ukweli na ndio uongo ali umeatimba lo. Akaandika, kwa hiyo tulipokuoji kama unalimudu vipi, jibu ulilokuja nalo ni kwamba sio mume wako, si ndio? Hayo sio majibu please. Swali letu ni hivi, unalimudu na umewahi? Alichoandika huyo, si ndio?
Bado hamjasema zile picha za tumbo, sasa ndio maana unenepi. Wengine bado wanaendelea kumponda na kumwattack cause ile story ya Keshas iliwasumbua watu wengi sana. Ukipita kwenye page yake Instagram, Ebitoke sasa hivi I think kaifuta ile posti. Haipo tena kama ambavyo ilikuwa hapo mwanzo baada ya zile romance kuwa nyingi na vitu kama hivyo. So I think ameamua kuitoa ile posti na sasa hivi ameamua kuendelea na mishe zingine, si ndio? So hiyo ni story ambayo watu wengi walikuwa wanatamani kujua kwamba kivipi Ebitoke anaweza kuishi na yule mchizi na hizo story zote ambazo zilikuwa zinazungumzwa, si ndio? Na sasa hivi kidogo mnaanza kuona Ebitoke ameanza kuwa vizuri na vitu kama hivyo, si ndio? So inawezekana mchizi hakuwa mtu wake kama alivyofunguka yeye na kuomba radhi kwa Watanzania wote ambao walimchukulia vibaya na kuanza kumwattack, na mtu ambaye ameongelewa vibaya na watu wengi sana baada ya kupostiwa na Mange Kimambi, si ndio? Uona mtazamo gani kwenye comment section? Watu wengi wameacha comment zao, wengine wakimuelewa, wengine wakimponda. Of course Ebitoke kwa kitu ambacho alikifanya na sasa hivi kwa kitu ambacho anakiongea, si ndio? So wewe unadhani kitu ambacho amekiandika hapa Ebitoke ni kweli au kuna namna anajaribu kuwaruka Watanzania baada ya zile romance za yule jamaa kuwa kubwa sana, watu wengi wakifunguka namna ambavyo jamaa alivyo, si ndio? So watu wanajiuliza, na wewe pia unaweza kuandikia kwenye sema comment, unalichukuliaje hilo swala ambalo Ebitoke ameliongelea? Unaweza kuandikia hapo kwenye sema comment, make sure subscribe na turn on alama notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Hii ni The Third TV, mpaka wakati mwingine tena, bye bye. Umewahi alichoandika huyo, si ndio? Bado hamjasema zile picha za tumbo, sasa ndio maana unenepi. Wengine bado wanaendelea kumponda na kumwattack cause ile story ya Keshas iliwasumbua watu wengi sana. Ukipita kwenye page yake Instagram, Ebitoke sasa hivi I think kaifuta ile posti. Haipo tena kama ambavyo ilikuwa hapo mwanzo baada ya zile romance kuwa nyingi na vitu kama hivyo. So I think ameamua kuitoa ile posti na sasa hivi ameamua kuendelea na mishe zingine, si ndio? So hiyo ni story ambayo watu wengi walikuwa wanatamani kujua kwamba kivipi Ebitoke anaweza kuishi na yule mchizi na hizo story zote ambazo zilikuwa zinazungumzwa, si ndio? Na sasa hivi kidogo mnaanza kuona Ebitoke ameanza kuwa vizuri na vitu kama hivyo, si ndio? So inawezekana mchizi hakuwa mtu wake kama alivyofunguka yeye na kuomba radhi kwa Watanzania wote ambao walimchukulia vibaya na kuanza kumwattack, na mtu ambaye ameongelewa vibaya na watu wengi sana baada ya kupostiwa na Mange Kimambi, si ndio? Uona mtazamo gani kwenye comment section? Watu wengi wameacha comment zao, wengine wakimuelewa, wengine wakimponda. Of course Ebitoke kwa kitu ambacho alikifanya na sasa hivi kwa kitu ambacho anakiongea, si ndio? So wewe unadhani kitu ambacho amekiandika hapa Ebitoke ni kweli au kuna namna anajaribu kuwaruka Watanzania baada ya zile romance za yule jamaa kuwa kubwa sana?